Kwanza naomba niweke wazi kwamba hii taarifa mimi si chanzo, bali na kupa taarifa kwa kila ambacho nakiona kwenye mitandao ya kijamii. Usiku wa kuamkia leo zimeanza kusambaa picha zinazodhaniwa kwamba jezi za klabu ya Simba zimevuja, na hizi ni picha ambazo zimepostiwa kwenye vyanzo mbalimbali, na moja kati ya watu ambao wameposti na kuzungumza ni pamoja na Ansbert Rafael Mwombeki ambaye ameposti akisema kama kweli hizi ni jezi za klabu ya Simba ambazo zitatambulishwa katika msimu wake 2025-26 basi wamekosea sana. Na akasema inawezekana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club basi kuna shida kubwa sana kwenye eneo la jezi, na jezi zile zimevujishwa zikipigwa picha, nadhani haikuwa nzuri sana. I don't know nani amefanya kile kitu, kusema la kweli hata mimi mwenyewe na kilani, kwa sababu ni sehemu ya kudhoofisha mwekezaji mpya aliyeingia ndani ya kikosi cha Simba, lakini ile ni hujuma kubwa sana. Kwanza inabidi atafutwe ambaye amevujisha hizo jezi za klabu ya Simba, and then akamatwe. Akishakamatwa ahojiwe kwa nini amevujisha zile jezi, nani kamtuma, ameshirikiana na akina nani. Bahati mbaya pia nimeona baadhi ya watu wengine kama Privaldinho wamepost, by the way. Kitu ambacho anakifanya ni hatari, kwa sababu Jayrutty na Diadoras walishasema mtu yeyote atakayecheza na brand ya Simba, Diadora pamoja na Jayrutty, basi atachukuliwa sheria kali za kitaifa na kimataifa. So kwa hiki ambacho kimetokea, ninaamini kabisa kuna sheria kali itachukua mkondo wake, but to be honestly ni moja kati ya kitu ambacho binafsi nimechukia sana. Sikutarajia kukiona kitu kama hiki kinatokea Tanzania. Wewe kwako umeizoona hizi jezi, unadhani zile jezi zinaweza zikawa ni hadhi ya klabu ya Simba? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri sana ukiniandikia ujumbe wako mfupi. Asante and bye bye.